Mtazamaji, kuna mengi kwelikweli, ubuyu wa moto moto ambao haukuwahi kuupata pengine popote, bali ni hapa hapa ndani ya Battle TV. Bana, semaji wa taifa, naona umetua ndugu yangu.
Bwana, alhamdulillah tuko salama.
Yaani wanakuambia ya kwamba mke ameiomba taraka, mke ndo ametaka kung'atuka. Zaylissa, taarifa zimewafikia
Bwana, huku Marekani taarifa zimetufikia na mimi nimesikitika, nimepata masikitiko makubwa sana. Bado najiuliza kwa nini inakuwa hivi, kwa sababu my brother Haji Manara kuna kila sababu kama ni kweli wameachana, kwa sababu wote huyu Haji kaposti, yule Zaylissa kaposti, kuna namna fulani ambavyo wameonyesha kukashifiana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni kweli Haji umeachana na huyu tena, kuna kila sababu sasa sijui utamuoa nani sasa, kwa sababu umeachana na huyu, sijui hata atakuwa ni mtu wangapi, sijui atakuwa ni mwanamke wangapi. Sisi hatutaki kuamini kwamba Zaylissa ndo ana matatizo. Unaelewa vizuri, kwa sababu kama angekuwa ndo huyo huyo mke wa kwanza, sisi tungemtetea huyu kaka yetu. Lakini sasa tunaona Zaylissa sio ni mke wangapi, ameachana naye tena. Sasa unafikia hapo ni tatizo. Kwa sisi tunasikitika, tuko Marekani, tunasikitika kabisa kupokea taarifa ambayo mbingu na ardhi zinasikitika, wawili wakiachana, unaelewa vizuri ile taraka unavyoijua wewe katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ni kitu ambacho mbingu na ardhi zinatetemeka, taraka. Sasa kuachana inakuwa ni mtihani Sheikh, kabisa.
kuachana,
Kuachana ni mtihani mkubwa mno, yani sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo hizi ndoa, unapoingia kwenye ndoa, cha kwanza unatakiwa uwe mvumilivu, kwa sababu hawa watu tunaishi nao wana mapungufu. Hata vitabu vya dini vimezungumza kwamba tuwavumilie, sio, unanielewa?
nakuelewa.
Sasa kama unakuwa hauna uvumilivu, mzee, unaweza kuwa wake milioni. Niko Marekani, nazungumza na kaka yangu Haji Manara, my brother Haji Manara. Kama ni kweli umeachana na huyu dada, kama ni kweli umeachana naye, mimi nakuhusia, hizi ndoa zinahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Hawa wanawake kuna namna fulani wanakuwa na mapungufu, lakini sasa umeachana mwanamke huyu, umeenda mwanamke mwingine umeachana, mwanamke mwingine umeachana. Sisi kama wanaume kwenye vikao vyetu, kaka yangu Haji, tutakutafsiri wewe, pengine ndio utakuwa una tatizo. Umenielewa vizuri? Sasa wanawake wote kweli? Hapana bana, hapana kaka yangu, hapana, hapana.
Unadhani ya kwamba pengine Bugatti atakuwa na shida yeye na sio hao wanawake ambao wanawaoa?
Wa kwanza umeachana naye, wa pili umeachana naye, pengine si wa tatu umeachana naye. Kwa tafsiri ya wazi ni kwamba jamii lazima iende kwa yule mwanaume na haiji kwa mwanamke. Unanielewa vizuri? Na kama umeona mwanamke amekuwa na confidence sana kubwa, Haji amejitetea kwamba yule mwanamke alikuwa anawanyima chakula watoto, unaelewa vizuri? Lakini Haji pia amejitetea, nimeona Haji amejitetea mwanamke alikuwa anawanyima chakula watoto, yeye anavyosema watoto wake, familia yake. Kwa muktadha jinsi ambavyo ilivyo, unaelewa vizuri, kosa la mwanamke kumnyima mtoto chakula, kwamba mwanamke amemnyima mtoto wako chakula, umechukua talaka, umemwacha. Mbona hili linazungumzika
Kwamba bwana vipi bwana,
brother? Mbona linazungumzika? Sio la kuachana. Mimi ukiniambia kwamba eti umemwacha mwanamke kisa amemnyima mwanao chakula, mbona linazungumzika? Mbona linazungumzika?
ukipenda huwa penda boga lake.
Yani linazungumzika. Yani kwamba leta sababu, yani kuna sababu umemfumania. Yani katika maelezo yote sijaona wapi kwamba labda pengine aje amemfumania yule dada, umemfumania, sio, unanielewa vizuri?
Na kuelewa.
Kwa hiyo mimi ningeona sehemu ambapo labda yule dada video zake labda kuna video mbaya zimevuja, kamfumania na mtu fulani, sio kamfumania na nani, sijaona pale, pengine labda kaficha ndugu yetu. Lakini kitendo cha kusema kwamba chakula tu, chakula, labda kuna mengine. Chakula mbona yanazungumzika? Mbona wanaweza kakaa kayasovu? Yani ni vitu vinazungumzika. Unanielewa vizuri? Yani mwanamke amemnyima chakula labda mtoto wako, ya mbona yanazungumzika? Mnawekana chini, mnaweka vikao, yanazungumzika. Sio kosa la kumpeti talaka, hapana. Yanazungumzika.
Unataka kusema kwamba hapa kuna tatizo hasa hasa kwa mwanaume
Yani mimi kwa mimi ninavyoona, kama ni kweli, mimi niko kwa Zaylissa.
eh?
Kabisa, kwa sababu Mimi niko kwa Zaylissa kwa sababu
Semaji uko kwa nani? Ndugu yako huyu unamkataa kidogo.
Mimi sisi kwenye vikao vyetu vya wanaume tumefundishwa sana kuoa na sio kuacha. Yani tumefundishwa kuoa sio kuacha. Yani kuna siku moja mimi binafsi niliwahi kugombana na mke wangu. Mimi hapa niliwahi kugombana. Yani mimi niliwahi kugombana na mke wangu. Tukaenda tukaitwa kikao. Nikataja sababu, sijui alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki. Wajomba wakasema mbona zinazungumzika hivyo? Tupe sababu kuu ya kumtaka kuachana na mke wako ni nini? Nikabaki domo limejaa maji. Mwisho wa siku akasoma.
Hauna cha kuongea.
Nilisema huyu mwanamke sio anakosa hili hapa, huyu mwanamke anakosa hili hapa, yule mwanamke anakosa hili hapa, hili mwanamke anakosa hili hapa, makosa matano. Mjomba akachekecha hili sio nini nini linazungumzika, hili linazungumzika, linazungumzika, linazungumzika. Kwa wajomba na babu wakasema kwamba haya yanazungumzika sio ya kumwacha mke, leta sababu kuu. Nikakosa pale, domo likajaa maji, tukaombana radhi mke wangu, tukaombana msamaha. Mpaka leo tupo wote, huu mwaka unaenda wa 9. Kwa maisha yanaendelea. Watu wanagombana na wake zao, kugombana kupo.
Lakini zile zelezo ya kwamba sio kama Haji ndo ametaka kuachana na mkewe, bali mke ndo ameomba taraka, kwa taarifa ambayo Haji aliandika kwamba aliomba, hata mke mwenyewe aliandika sio kwamba aliomba taraka, yeye ndo aachane naye.
Ngoja nikwambie brother, mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 9. Mwaka wa ngapi? Naongea na brother yangu Haji Manara, niko Marekani. Unanielewa vizuri? Lakini niko kwenye ndoa mwaka wa 9. Sio kwamba mwanamke, niko kwenye ndoa mwaka wa 9. Wanawake wana system ya kuomba talaka. Hiyo ni jambo la hata kama mmepishana kidogo, atakwambia naomba talaka yangu. Na sasa wewe ukikurupuka kumpa talaka ni tatizo. Hakuna mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa miaka 5, miaka 6 hajaomba talaka na mke wake. Huyo mwanaume hayupo. Wanawake wana asili ya kuomba talaka. Asilimia kubwa wanaume ambao wako kwenye ndoa, hasa sisi vijana. Unaelewa vizuri? Lazima sometimes mmepishana, basi mimi nimechoka, naomba talaka yangu, niandikie talaka yangu. Sasa wewe kukurupuka kumwandikia talaka yako, wenzio wana ile hulka ya jazba, wana ile hulka ya kufuata kama maamuzi ya papo kwa papo. Unaelewa vizuri? Kama mwanaume, kwa vikao vyetu sisi wanaume tumefundishwa kwanza ustahimilifu. Linapokuja jambo lolote kubwa listahamili. Hata kama umepata hasira kiasi gani, usifanye haraka ya kumpa talaka mwanamke. Unanielewa vizuri? Usifanye haraka ya kumpa talaka mwanamke. Unaelewa? Wewe toka, nenda kafanye mbanga zako, hasira zitakuisha, mwisho wa siku utarudi mambo mengine yatafanyaje? Yataendelea. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu, kuna kila sababu ya pengine labda kama una asili ya jazba, zishushe jazba zako. Hawa wanawake hawa wote unaoona hawa wote, kwa namna moja ama nyingine, sometimes tunaweza tukasema ni baba mmoja mama mmoja. Unaelewa vizuri? Kwa sisi tunaongea ile kibusara. Kibusara. Kuna namna ambavyo kaka yetu kateleza. Kwanza jambo kama hili kuleta kwenye public. Mbili, kuachana tena na mwanamke huyu. Sisi hatumwangalii Zaylissa amekuomba talaka, sijui ndio anataka, hapana. Kiuhalisia ilibidi hata kama imetokea namna gani, vitu viishe, maisha mengine afanyeje? Yaendelee. Si unanielewa vizuri? Yeah.
Ukipata nafasi ya kushauri sasa, kumshauri Haji, ndugu yako Bugatti, utamshauri nini?
Yeah. Mimi naomba nikushauri kaka yangu Haji Manara, na huu ushauri unatoka direct Marekani. Umeona bana? Nakushauri vitu vinne. Kabla sijakushauri lakini nikwambie kitu. Jambo la kwanza, kiukweli watu wa Tanzania leo walikuwa wanatakiwa waamke wanafarijika na Simba. Jana Simba imemkanyaga mtu, lakini upepo wote umehamia kwenu. Yaani mmechota upepo wa Simba umehamia kwenu. Kama ni kiki, mmefanikiwa kwa 100% kuharibu upepo wa Simba wote. Yaani watu sasa hivi magazeti kila kitu hawazungumzii Simba, wamehamia kwenu. Ule upepo mmewaharibu kwa muktadha huu. Wauza magazeti hawauzi michezo, isu mipira, isu unajua content zote za Simba waandishi wa habari nadhani kama watapandisha. Kwa sababu gani? Haziwezi enda, watu wamehamia kwenu. Kwa kama ni kiki umefanikiwa Bugatti kwa 100%. Lakini kama ni uhalisia kwamba umemwacha dada, naomba nikushauri, ushauri wangu upokee. Sisi ushauri ukitoka ukipanda ndege kutoka Marekani, maana yake unakuwa ni ushauri mkubwa.
Ulioshiba.
Ushauri umetoka Marekani. Ushauri Umepanda ndege.
Umepanda ndege.
Ushauri direct unatoka Marekani direct to Haji Manara. My brother, mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 9. Na kushauri vifuatavyo. Moja, Nimesema ushauri unatokea wapi baba?
Marekani.
Ushauri huu unatoka Marekani direct to Haji Manara. Moja, wanawake hawa wameumbwa kwa namna moja ama nyingine, wana mapungufu mengi sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwavumilia. Hivi ni vikao vyetu ambavyo sisi wanaume tunahudhuria. Hata huku Marekani pia sisi tuna vikao vyetu. Vikao vyetu vya wanaume vipo mpaka huku Marekani. Sometimes tunakutana, tunazungumza, tunaelewa vizuri. Kwa hiyo my brother, zingatia yafuatayo Haji Manara. One, wanawake wameumbwa kwa mapungufu, takiwa tuwavumilie. Usipokuwa mvumilivu utaachana na wanawake, utaoa zaidi ya wanawake hata milioni. Unaelewa vizuri? Wanawake hawa ambao sisi tuko nao, swala yeye kugombana naye kuomba talaka ni jambo la kawaida. Hakuna mwanaume yote ambaye amekaa na mwanamke miaka 10, 15, 9, 8 hajawahi kuomba talaka. Ila sisi tunavumilia. Sisi wanaume tumeumbwa kuwavumilia wanawake. Unaelewa vizuri? Lakini cha tatu, ukiona hawa wanawake ambao ni maarufu hauwawezi brother, tafuta wanawake wa kawaida. Tafuta wanawake ambao hawana majina na usiruhusu kumpeleka mke wako kwenye public. Umeelewa vizuri? Mara kadhaa brother, tumekuwa tukikuona kila tukio wewe uko naye. Sijui kwenye msiba umeondoka naye, kwenye shughuli gani umeondoka naye, muda wote, kila sijui kufutulisha, watu wamekufutulisha uko naye. Sometimes wanawake akae ndani, jifunze kwa baadhi ya watu. Mwangalie Mwijaku. Mwijaku ni mtu mzungumzaji sana, lakini huaga atoke toke kila safari na mke wake. Hapana. Wanawake hawa brother, ukitaka uwafuate wanavyotaka wao, ukitaka ufanye maamuzi kwa mihemko yao, asa utaachana na kila mwanamke. Kwa mimi ni ushauri na kushauri brother, unaweza ukaupokea au usiupokee. Hii ni salamu kutoka kwenye vikao vya wanaume ambao tuko Marekani. Niko Marekani na huwa tunahudhuria kwenye vikao vya wanaume huku Marekani. Sometime we nakusikiliza wewe. Kwa naiotea hiyo. Niko Marekani na mimi ni mdau au ni mwenyekiti wa vijana kwenye vikao vya wanaume huku Marekani. Mimi ndio mwenyekiti. Na linapotokea jambo lolote tunapokea taarifa na tunalitatua kwenye vikao vyetu vya wanaume huko Marekani. Kaka yangu Haji Manara, umeteleza. Umeteleza kwa namna moja ama nyingine. Mimi nitakushauri yafuatayo. Moja, kwenye vikao vyetu sisi wanaume tumefundishwa kuoa na sio kuacha. Umenielewa vizuri? Lakini pia tumefundishwa kustahimili mapungufu ya hawa wanawake ambao tunawaoa. Unaelewa vizuri? Lakini cha tatu, usipokuwa mvumilivu, usipokuwa mtu ambaye wa kusamehe, wa kupuuzia, utaoa wanawake milioni. Kwa hiyo kaka yangu Haji Manara, mimi nakushauri, na huu ushauri unatoka Marekani, unapanda ndege direct kwako kupitia Battle TV. Kaka, kuna kila sababu ya kupunguza jazba. Hawa wanawake kaka yangu, asilimia kubwa baba mmoja mama mmoja. Lakini cha mwisho kaka yangu, mwanamke umeona vizuri, ukitaka udumu naye usimpeleke public kwenye mitandao hayo, usimruhusu. Sio kila sehemu uko naye. Umeenda kwenye msiba uko naye, umeenda huku uko naye, umeenda siku na shughuli gani uko. Sisi tunakuona kaka. Vikao vyetu haviruhusu hivyo. Hatujafundishwa wanawake kutoka toka. Wanawake wamefundishwa kutulia sehemu moja.
Kwa Manara alikosea mwenyewe.
Yaani Manara, wewe umekosea mwenyewe kaka yangu. Ukienda kwenye shughuli uko naye, kuna kufutulisha uko naye, kwenye nini, kwenye hii nini sijui ma endorsement uko naye. Huyo ni mke kaka, huyo unabidi atulie nyumbani, mpe mikakati, amche Allah. Basi Muislam kaka, amche nani? Allah. Na kama hao wanawake maarufu kaka hawawezi, nenda katafute mwanamke wa kawaida. Unaelewa vizuri? Katafute mwanamke ambaye hana jina kaka yangu Manara. Wewe ni public figure kaka. Wewe ni mtu mkubwa, jamii inakuangalia. Unaelewa vizuri? Hayo ambao umeyafanya leo, umeachana na huyu, itafikia pointi. Sisi kuna vikao vyetu kaka yangu, tutakuwa hatukusupport wewe. Na kati sisi tunataka tukusupport wewe kama mwanaume mwenzetu. Tutaanza kuwasupport hawa wakina Zaylissa. Unaelewa? Kwa mfano kama mimi niko Marekani, nimepokea kwa masikitiko sana. Umeona vizuri? Niko kwa Zaylissa sasa hivi namsupport. Kwa sababu gani? Nimeshaona kaka yangu, utaachana na wangapi kaka? Kaka yangu, Sunday Manara, Haji Manara, tuachana na wangapi? Kuna haja ya kuvumilia. Tunawavumilia hawa binadamu hawa kaka. Hakuna mwanaume yoyote ambaye yuko kwenye ndoa miaka 15, miaka 10, miaka 4, miaka 7 hajawahi ombwa na talaka na mke wake, hayupo. Ila tunakuwa wastahamilifu. Utasikia naomba talaka yangu. Unasikia baba fulani, kama umenichoka naomba talaka yangu. Unaelewa hiyo? Sasa utaacha wangapi? Kama umenichoka naomba talaka yangu. Kauli zao ni hizi, kama umenichoka naomba talaka yangu. Unaelewa vizuri? Kama utaki nirudishe kwetu. Unaelewa vizuri? Kama vipi nipige niue. Kaka, unanielewa vizuri? Ukiwa kwenye ndoa kuna vikao vyetu tunafundishwa. Hawa watu kukaa nao ndani wana kauli zao. Mwanamke yote kakaangu Haji Manara, ukimuoa, unaelewa vizuri? Sisi kuna vikao vyetu huku Marekani tunafundishwa. Na naamini hata Tanzania mnafundishwa vitu vinne, hata lazima kauli zao waga ni hizi zifuatazo. Wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa, kakangu elewa. Cha kwanza, kama umenichoka nirudishe kwetu. Kama umenichoka nirudishe kwetu. Sisi waga haturudishi vikao vyetu huku kakaangu, hatuwarudishi hao. Cha pili, kama vipi nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Kaka, huaga hatutoi talaka kaka. Vikao vyetu si wanaume tunasema hatutoagi nini? Talaka. Cha tatu, nipige, nipige, we nipige tu. Sisi hao huwa hatuwapigi kaka yangu. Haji Manara hatuwapigi. Unanielewa vizuri? Na cha mwisho ambacho huwa ni kauli zao wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa. Unanielewa vizuri? He? Si ulinifuata mwenyewe nyumbani, utanirudisha mwenyewe. Si ulinifuata mwenyewe, utanirudisha mwenyewe. Umeshanitumia tumia, umenichoka, sasa unirudisha. Sasa sisi waga hatuwarudishi kwao. Sisi wanaume tuna ustahimilifu mkubwa. Na ndio maana sisi ambao tuko Marekani mwaka wa 9 tuko kwenye ndoa tunasherehekea.